Tulikuwa zamani ni waabudu miungu, kwanza babu zetu wanaabudu mamiungu, mamizimu. Walipokuja kuambiwa Mungu wa kweli wakamjua, waliacha zile dini zao za miungu wakamwabudu sasa Mungu wa kweli. Kwa hiyo na wewe unapohubiriwa injili ya kweli, acha kuangalia dini ya baba yako, sio mama yako, angalia unachohubiriwa ndio ukweli. Ukigundua huu ndio ukweli, hayo mambo ya kusema dini ya baba yako acha, fuata hilo neno la Mungu ambalo umesikia lina ukweli ndani yake, ndio utapona. Wengi wameenda motoni kwa sababu walishika dini za wazazi wao, halafu Mungu anakuambia hiyo dini uliyoikamata mimi nilikuwa sipo kule, hilo kanisa ambalo uliling'ang'ania mimi Mungu sikuwa pale. Unatupwa motoni, utalia kinyawawa motoni kule. Upo kwenye kanisa la namna gani? Na wengi mpo kwenye wazinzi na mnaridhika kwa kuwa ni wazinzi wenzenu. Hamwezi kukemewa maovu mnayoyafanya. Hayo maeneo hayafai kuabudu. Ninakwambia na kuonya, hii ndio neno ambalo Mungu ameniletea leo nikufundishe wewe. Ukilikataa likatai, siku utakapokufa utakutana nalo hili neno mbele za Mungu pale, na atakwambia nilituma watumishi wangu waliongea, ukapuuza. Utafanya nini? Umegaa kung'ang'ania kanisa lako. Msidanganyike eti kanisa zuri labda ni kanisa ambalo lina magari mengi, kanisa kubwa. Yesu alikuwa anafundisha kwenye mito, muda mwingine chini ya miti. Yesu mwenyewe, Yesu ni Mungu. Hakuwa muda mwingine na kanisa, muda mwingine alikuwa anaenda tu maeneo ya ajabu ajabu anafundisha. Lakini wewe unadanganya eti kanisa zuri labda ni kanisa ambalo lina watu wengi matajiri, kanisa kubwa sana, sio ilikoje? Usidanganyike. Hata kama ni chini ya mwembe, ila inatoka injili ya utakatifu, kubali ukahubiriwe pale na Mungu atakuponya na utamwona Mungu katika jina la Yesu.